Sio kazi ndogo kupitia kazi ambayo amefanya mwenzio. Unaanza kusoma muda mwingine kama unamwamini amini hivi, alafu unajikuta kwamba na wewe umesoma, alafu baadaye unakuta kumbe hapa kunahitaji kurekebishwa. Sio kazi nyepesi, lakini vile vile tutambue kwamba kazi tunayoifanya ni kubwa kwa kiwango kwamba inaenda kutusaidia kuboresha kile ambacho ni kilio kikubwa cha wizara na nchi. Mnajua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewekeza vikubwa kwenye sekta ya afya, amejenga, ameajiri, sasa anatudai sisi kutoa huduma kwa wananchi. Lakini tunapokuwa tunatoa huduma kwa wananchi, na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri ambaye ndio mwenye sekta, amekuja kuona kwamba tunalo tatizo kubwa la mawasiliano kwa wananchi, na sio kwa wauguzi na wakunga peke yake, bali kwa kada zote kwenye utoaji wa huduma. Lakini kama haitoshi, tukijitathmini kwenye eneo hili tunaona wauguzi na wakunga ndo walio wengi kwenye sekta, si ndio? Tunajitambua kwamba tuko almost 60% ya watoa huduma wote. Lakini wakati huo huo tunatambua tunatoa almost 80% ya huduma zote zinazotolewa kwenye sekta ya afya. Na ukiangalia hiyo takwimu inatuonesha nini? Tunaona kumbe wauguzi na wakunga ndo tupo prone au tupo kwenye tunasema kwenye asilimia kubwa ya kuonana na wagonjwa kuliko kada zingine. Kuna baadhi ya kada unaweza kukuta kwenye sekta ya afya mgonjwa anakuja kwenye kituo asionane naye ana kwa ana, lakini muuguzi ni lazima tu huyo mgonjwa au mteja ataonana na muuguzi at any point. Kwa hiyo wanasema glasi zinapokutana hazikosi kugongana, si ndio? Kwa hiyo utajikuta kwamba muuguzi na mkunga ndo nadhani kada ambayo inaongoza kwa kusemwa kwamba haina lugha nzuri, si ndio? Sababu ndio kada ambayo iko karibu zaidi na wagonjwa, si ndio? Kuna baadhi ya vituo tulikuwa tunaongea na Mheshimiwa Waziri hivi karibuni, tukampa takwimu Mheshimiwa kwamba kuna vituo kama 730 na ngapi hivi vinaongozwa na wauguzi na wakunga peke yake. Tukaanza kudoubt ile data, mbona kama ni ya miaka mingi na serikali imeajiri kwa wingi hivi karibuni, pengine hiyo data itakuwa imepungua pungua, si ndiye? Tukafanya tathmini upya. Surprisingly tukajikuta kumbe vituo vimeongezeka kutoka 730 na kitu, sikumbuki vizuri hapo, kufikia 1088. Yaani ukienda kwenye nchi nzima utakuta vituo 1088 vinasimamiwa na wauguzi peke yao. Kwa hiyo inatupa ari ya kuonesha kwamba tunahitaji kuweka nyenzo na kuweka miundombinu ambayo itasaidia hao watumishi wanapokuwa wanakutana na wateja au wagonjwa waweze kuwahudumia vyema ipasavyo. Tunajua nguvu ya mawasiliano, si ndio? Ndio maana tunasisitiza mawasiliano madhubuti, si ndio? Kwa maana kwamba tunapokuwa tunaongea na kumwelimisha mgonjwa vizuri, akajenga imani kwetu, maana yake atakuwa tayari kutueleza shida zake na sisi kuweza kumsaidia kwa ufasaha zaidi. Maana tunasema ukiwa huna usahihi wa data au wa takwimu, kuna uwezekano mkubwa wa kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo, na ili mgonjwa akupe taarifa sahihi, cha kwanza lazima kuamini kwanza, si ndio? Lakini aishie hapo tu, aone vile vile kwamba una uwezo wa kumsaidia. Sasa kwa mantiki hiyo tunaona kwamba kama wizara tunahitaji kuboresha hili eneo, na tulishaweka tayari vipaumbele vya wizara. Cha kwanza tunahitaji kuona ubora wa huduma. Sasa kwenye ubora wa huduma kuna mambo mengi ndani yake, ikiwemo mawasiliano madhubuti pamoja na huduma star, ambayo ndio tunasema respectful care, si ndio? Sasa huduma star ambayo inajali utu na yenye heshima inahitaji vitu mbalimbali viweze mtu aweze kuitoa. Kwanza huyo mtu awe na umahiri wa kutosha.
Maana muda mwingine kama hujui kitu, yawezekana ukawa na defensive mechanism ili mtu akuogope tu, kumbe wewe kitu kile ukijui. Kwa hiyo mtu anapokuwa na umahiri wa kutosha, inatusaidia mtu huyu kutoa huduma zenye staa. Lakini pia tabia kuibadilisha. Sasa kwenye tabia hapa ndo maana tunakuja na hiki kitita au bango kitita ambalo litatusaidia kubadilisha tabia. Tunajua tuna changamoto ya tabia kwenye jamii yetu, lakini tunahitaji kuwa mold. Maana wagonjwa wanapokuja kwenye hospitali zetu wanakuja na matarajio, zile expectations. Anamtarajia muuguzi au mtoa huduma yeyote anayekutana naye amuhudumie kwanza akiwa mpole, mcheshi, si ndio? Mkweli, si ndio? Ambaye yuko tayari kumsaidia. Sasa ili kuwaandaa watumishi ni lazima tuwe na mechanism au na utaratibu ambao utawasaidia watumishi kuyatenda hayo. Na wakati wanaenda kuyatenda hayo, sasa tunafanya nini? Ndio hiki kitita ambacho tunaanza kukiandaa. Nadhani tuko kwenye hatua za mwisho sasa ili tuweze kwenda kukitumia. Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa nguvu mlizozitumia, kwa weledi wenu chini ya mwenyekiti wetu hapa amekuwa akiongoza vizuri, si ndio? Jamani, si aendelee? Ingekuwa ni uchaguzi tungesema mitano, si ndio? Kwa kweli hata mimi ameni impress anavyowaruhusu kila mmoja kushiriki, kwa sababu ndio maana tuko hapa. Hatujaja kwa bahati mbaya. Serikali imewaamini kwamba ninyi kati ya watumishi wengine tulionao wengi tu mnaweza mkatusaidia kupolish, kuking'arisha, si ndio? Hiki kitita chetu ili kinapoenda kutumiwa na watumishi, basi kibebe ule ujumbe angalau 95% kiweze kuwasaidia, si ndio? Kwa hiyo nitoe shukrani zangu za dhati kutoka kwa mkurugenzi wetu ambaye anatuongoza vizuri, lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wizara. Viongozi wetu wanatuongoza vizuri na wanapenda kuona kwamba sisi watoa huduma basi tunawahudumia wananchi ipasavyo, na wananchi wafurahi na waweze kuja kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma kupata hizo huduma. Itakuwa inashangaza kuona mwananchi anaacha kituo cha kutolea huduma anaenda kwa wale waganga wa kienyeji. Sio kwamba ni tunawapinga, hapana, lakini sasa anakuachaje wewe mtaalamu alafu anaenda upande mwingine? Tayari unaona kuna tatizo, si ndio? Sasa haya matatizo tunahitaji kuyaondoa ili mama anapokuwa anaendelea kutekeleza majukumu mengine ya nchi asisikie bugudha huku kwenye sekta ya afya, kwa sababu sekta ya afya ni sensitive, ni nyeti, na unyeti wake ndio maana sisi tupo watu nyeti, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo kwa unyeti huo huo tunahitaji kuhakikisha kwamba wenzetu tunawajengea mazingira ambayo ni rafiki, mazingira wezeshi, mazingira ambayo wataweza kutoa huduma kwa uweledi na kwa uwezo wao wote kuhakikisha kwamba wananchi wananufaika na uwekezaji uliotolewa na Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa maneno hayo machache nikushukuru tena RNO, maana sio kazi ndogo muuguzi wetu mkuu kuwepo hapa siku zote tatu akiwa na sisi, akaacha yale mengine yote, lakini akasema kwamba inabidi awepo, si ndio? Kwa hiyo tunakushukuru RNO, nadhani umeonyesha mfano mzuri kwa wenzetu, na kuna wengine wadogo zako hapo wanajifunza kwako, si ndio? Tunahitaji viongozi kama hawa. Sasa sio kwamba nakufagilia leo alafu kesho uharibu. Yaani kufagilia na maana uendelee kuwa hivyo hivyo, si ndio? Baada ya kusema hayo, nilisha tunafunga au tunaahirisha?